Baby wangu anakuja weekly show ya mwisho ya first season, tunapiga na yeye. Wale walikuwa wanasema leta baby, tunapiga na yeye ya season 1. Weekly show tunapiga na baby wangu.
Wow, I can't wait, Mama. I can't wait to see you prospering, to see you higher. I just wish you all the best, Mama. You encourage me a lot. Kwanza mi nimetoka mbali, mi nimetoka Gulf. Baby, you encourage a lot of young
Nipatie stress ni vitu mbili peke yake, vile ndaweka my love kwa billboard siku ya birthday yake na vile ndanunua Harrier siku ya birthday yangu.
We, eti nini rudia hapo, babe?
So drama zingine ni nonsense. Mimi na vitu nanipea stress ni kuweka bwanangu one month kwa billboard ya CBD na vile ndanunua Harrier kwa birthday yangu. Hizo ni vitu mbili zinanipea stress. Zingine ni others.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, huyo ni demu wa Facebook ambaye mmemsikia kwa sauti yake yenyewe, ambaye ameenda mbele na kuweza kudokeza kwamba watapiga Ombea Show, yani The Weekly Show, wakiwa pamoja na baby baby wa kwake Oga Obinna. For a while now kumekuwa na request nyingi za kutoka kwa mafans wake na mafans wa Oga Obinna kwamba hawa wawili wanafaa kurudiana na wapige show pamoja, hata kama ni episode moja katika Ombea Show yake Demu wa Facebook. Na hivi sasa ni kana kwamba Demu wa Facebook amesikia malalamishi ya mafans wa kwake na ameamua kuwapa kile ambacho wanataka. Na kama mjuavyo, chemistry between Oga Obinna na Demu wa Facebook hukuwa juu tu sana, na mkikumbuka vyema kabisa mwaka uliopita Demu wa Facebook na Oga Obinna walikuwa wakipiga show yao moja ambayo iliweza kufanya vyema kabisa ya The Weekly Show, na hii show iliweza kufanya other content creators kufeel wivu na kwenda mbele na kuanza kumchimba Oga Obinna, na wengine wakawa wanalipa mabloggers na wengine wakawa wanakutana kamkutano kuweza kuongea vibaya kuhusu Demu FB na Oga Obinna, na wengine kuwapiganisha vichwa pale, na ikaweza kupelekea Oga Obinna na Demu FB kutokuwa na good environment ya kufanya kazi pale kwenye Weekly Show. Na hawa mahasidi hawakuachia hapo, walienda hadi zaidi, wakawa wanaingilia technical teams ambayo ilikuwa ikisupport pale Oga Obinna na Demu FB, ndiposa The Weekly Show ikuwe ya kufana zaidi. Na hawa mahasidi pia walienda mbele na kuanza kulipa even TikTokers, na hawa TikTokers wakawa wanaongea vibaya kuhusu Oga Obinna na Demu wa Facebook, ndiposa Oga Obinna na Demu FB wakaona enough is enough na wakaamua kuweza postpone the Weekly Show, ndiposa the Weekly Show haikuendelea. Na ilipofika mwaka wa 2025 tuliweza kuona Wakenya hasa Team Baby waliweza kuwa wana comment kwenye video na pictures ambazo Oga Obinna na Demu FB walikuwa wakishare pale kwenye social handles za kwao, wakiomba kwamba wanafaa kurudi huu mwaka wa 2025 waanze kupiga The Weekly Show. Lakini maombi yao hayakufua dafu kwa sababu tuliweza kuona Oga Obinna mwenyewe alienda mbele na kubadilisha Weekly Show ikawa Zabe na akaleta new host pale Katelo, na Demu FB naye akaanzisha kitengo cha show yake inaitwa Ombea ambayo imekuwa ikifanya vyema kabisa, na hivi sasa iko episode 10 na inafanya vyema kabisa. Na baada ya mafans wa Demu FB kuona kwamba Demu FB anafanya vyema kabisa, wakawa na muomba Demu FB aweze kumlete Oga Obinna katika show, kwa sababu hawa wawili wakishikana na kuambia Ombea inakuanga moto kama pasi. Ikaweza kupelekea Demu FB akaanza kuleta other visitors kama Swix Mauno, Baba County, Tumbili pale, na Ombea Show imekuwa vyema kabisa, lakini hawa guest wote hawakuweza kuquench the thirst za Team Baby ambao wamekuwa kitarajia sana Oga Obinna aweze kupiga content pamoja na Demu FB, na haya matumaini yao kuweza kuona pamoja yaliweza kufua dafu wakati ambapo tuliweza kuona pamoja Demu FB na Oga Obinna wakiwa pamoja katika Kabugi Smiles Caravan Comedy Show ambayo tuliweza kuona Oga Obinna aliweza kudhihirisha mapenzi yake ya dhati kwake Demu FB wakati ambapo aliweza kumbeba juu juu na akaweza kumwambia aweze kutembea kidogo, aweze kuona kile ambacho mamake mzazi alimpa pale, na ikawa ni vibe, yani hawa wawili wakishikana inakuanga tu ni vibe everything, hata kabla aweze kuongea tu hivi kutoa neno hata moja, yani inakuanga tu isha furahisha watu pale, na hii ikaweza kupelekea sasa watu wakawa wanatamani sasa Oga Obinna aweze kuonekana na Demu FB sasa katika Ombea, na katika live stream ya TikTok Demu wa Facebook aliamua kumwaga mtama kwa kuku wengi pale ambapo alienda mbele na kusema kwamba katika mwisho wa season yake 1 ya Ombea Show ama the weekly show, kwa sababu Ombea it's like a weekly show, ila tu ni mtu ambaye akwangi pale kwenye weekly show ni Oga Obinna, ndiposa inaitwa Ombea, lakini with Oga Obinna there it's a weekly show. So akadokeza kwamba ataweza kumlete pale Oga Obinna, na nakwambia that episode ya Ombea Show it's gonna be fire, I'm telling you. When Oga Obinna and Demu wa Facebook meet, nakwambia inakuanga it's like a nuclear bomb, yani unapata explosion nyingine moto sana, unapata Ombea yenyewe inakuwa tamu sana tu, unaona tu hiyo vibe. Alafu pia Demu FB aliweza kudokeza kwamba mapenzi yake pia aliweza kuguzia pale na kusema kwamba mapenzi yake kwa Oga Obinna ni ya dhati na waachani hivi karibuni kama jinsi ambavyo watu wamekuwa kispeculate pale, na akasema kwamba sometimes they do disagree na kosana kidogo, lakini at the end of the day wao wanarudiana. Na akaweza kutaja ile kesi ambapo Oga Obinna aliweza kuposta pale kwenye social handles za kwake akisema kwamba anatafuta mwanadada ambaye atakuwa mke mtarajiwa ambaye ako na nyash, lakini at the end of the day Oga Obinna alienda mbele na kuweza kudisclose kwamba akasema hamna wife material, better aweze kurudia Demu FB wa kwake pale kwa sababu ndiye wanaendana pale. Na hii ni hali nzuri sana na it's a good thing kuweza kuona kwamba hawa wawili watapiga kazi pamoja, na pia mafans wake walikuwa wameomba kwamba Demu FB aweze kualikwa pale kwenye Zabe aweze kuchachisha pale na aweze kuhakikisha kwamba ametoa mambo ya kwake Ombea ambayo anajulikana vyema kabisa pale. Guys, that's all for today, na kawa ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usisahau kuweka alama ya notification bell, ndiposa nikuachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.